Nadhani nitoe pongezi kwa idara ya habari ya Yanga. Wamejitahidi kutengeneza mchezo huu kuwa mkubwa kwa maana ya kutengeneza slogan usiku wa kisasi. So nampongeza Ally Kamwe na timu yake, wakaifanya mechi isiwe ya kawaida kwa wananchi, kwamba tunahitaji kushinda dhidi ya IHEFU ambao walitupa majonzi makubwa sana. Nakumbuka Novemba 29 Highland Estate Mbarali pale watu walisahau midoli ile wanaobeba kutoka Dar es Salaam. Tafuta, mnafika Chalinze, mdoli uko wapi? Haupo. Aya, tushaacha kule. Walichanganyikiwa wananchi, walikereka. Ni beat and run, michezo 49 ikamalizika na wakafungwa na IHEFU. Unajua sio muda mrefu, ni mwezi mmoja na siku 19. Wamekutana tena leo na Yanga wakawa wanahitaji mechi kwamba wanataka walipize kisasi tena kwa magoli mengi. Maji nimekuwa ni goli 1-0. Mechi ilikuwa ni ngumu sana. Na IHEFU wamecheza vizuri kweli kweli katika mchezo wa leo. Na nadhani watu wengi wanaweza kusema leo IHEFU walikuwa wazuri. No. Ukiangalia kwenye makaratasi IHEFU ni miongoni mwa timu zenye wachezaji wenye uzoefu mkubwa. Mfano Obrey Chola Chirwa anamuogopa mchezaji gani Yanga? Anaweza kubata mtu yeyote, kashacheza Yanga tena kwa mafanikio. Mtu kama Never Tigere kashacheza Azam, kashacheza against Yanga, Simba najua. Watu kama kina Mahunda ashacheza dhidi ya timu zote kubwa, sio? Kwa hiyo wachezaji wale namna mtu kama Wadada, mchezaji wa kimataifa kashashindana kwenye timu ya taifa ya Uganda kwenye namba 2 na kawa yeye ndo anacheza, sio? Kwa hiyo wachezaji wa kiwango hiki wanapocheza na timu kama Yanga kwanza wana enjoy. Ndio maana ukiangalia mpira walikuwa wanaanzia nyuma kwa goalkeeper, wanacheza, wanagonga pasi, wanawapa Yanga tabu na ilikuwa ni ngumu kuwafungua mpaka goalkeeper alivyofanya makosa na Mayele ametumia uzoefu wake, yule ni mtu mzuri kwenye kunusa hatari, akamuona kipa ameshaanzisha mpira kwa uko katika field of play, maana yake mpira umeshaanza, akareact kwa haraka, kipa hajaangalia nyuma kuna nana, kaiba mpira, akajaribu ya kwanza, beki akacheza, akastrike ya pili, akascore goli ambalo limewapa point 3. So imekuwa ni mechi nzuri, hongera kwa wananchi kwa kulipa kisasi, ingawa hawajapiga 2-1 kama wao, ila wamelipa kisasi. Kisasi ni kisasi bwana.
Kennedy Musonda, Mudathir Yahya.
Naam.
Huyu Musonda umempa AK gani mpaka saizi au bado hajapata ya kwanza?
Amecheza dakika chache sana shekhe. Kwa hiyo tumpe muda kwanza.
Bado hajapata, eh? Mudathir Yahya uliwatazama maingizo mapya.
Mudathir Yahya Abbas kwangu mimi amecheza vizuri mno, kama yupo siku zote Young Africans. Au vipi bwana? Na ilikuwa inafurahisha kumuona wanavocheza na Sure Boy, Mido Bamia, Kisituli, Babu Kaju. Wale wamecheza wote Azam FC, so wanajuana vizuri, kila mtu anajua huyu akienda hapa niende wapi. Kwa hiyo partnership yao na Sure Boy imeonyesha kwa kiwango gani ni wachezaji wa daraja kubwa. So nampa hongera Mudathir, amekop kwenye timu kwa haraka, ni kama yupo siku zote na amekichafua dakika 90 zote zote joke kwa timu kama ya Yanga. Na amecheza vizuri pale ambapo ilitakiwa kubato na mpinzani amefanya, kuna mipira ameiwini, pale ambapo ilitakiwa acheze foul kwa faida ya timu amefanya hivyo, alipotakiwa kupiga pasi twende mbele amefanya. Yani amecheza vizuri sana na Sure Boy, so ni pongezi kwake. Kennedy Musonda, atmosphere ilibadilika baada ya kunyanyuliwa. Tuliona watu walivyoshangilia kwamba we need Kennedy Musonda. Ni mchezaji mzuri ambaye alikotoka Zambia kwenye top flight ya Zambia magoli 11, sio? Magoli mengi na ndo alikuwa top scorer. Unampongeza kwa alichokifanya Zambia. Amekuja katika ligi nyingine ya Tanzania, anahitaji kuonesha ubora kama aliokuwa nao Zambia. Unajua, yani usajili ni kama, yani ni kamari, sio kama ni kamari, it's gambling. Anaweza kawa top scorer Zambia akaja hapa ka flop. Tumeshaona wachezaji wengi wakubwa walikuja wakiwa ni mastaa kwao. Mtu kama Juma Balinya alijiunga na Yanga kutoka Uganda akiwa top scorer, sio? Mtu kama Lodima Vuga alijiunga na Simba akiwa top scorer katika ligi ya Burundi kama nakumbuka vizuri. Lakini akaja hapa mambo yakawa ni magumu sana. Lakini kuna watu walitoka huko wanafunga magoli na akija Bongo anafunga. Mfano rahisi ni Fiston Kalala Mayele. Akitoka Kongo alikuwa anamimina kamba kama mwenda wazimu hivi, anafunga kweli kweli, yani yeye anajua kufunga. Kaja Bongo msimu wa kwanza kamimina goli 16, sio? Kamaliza goli moja nyuma ya top scorer George Mpole. Msimu huu mechi ya 20 ana magoli 15, amebaki goli moja kuifikia rekodi yake kabla hajaivunja. Kwa hiyo mimi naamini Kennedy Musonda ana muda wa kuonesha quality yake, na kwa namna alivyocheza dakika chache Aliingia katikati ya wawili, beka akaondosha mpira katika eneo la hatari, ikawa ni kona, akascrew mpira akapiga on target moja, goalkeeper akaiona, lakini free kick akapiga nje. Zile ndo nafasi nzuri ambazo alijaribu kuzipata, lakini mikimbio yake, namna anavyocheza uwanjani, so far hakuna mtu anabisha kwamba ana quality kubwa. Uliza swali bwana.
Mpenja,
Bwana Alhaji Zuberi. Haya, uliza swali.
Mpenja, umemshuhudia Kennedy Musonda na tunajua wewe ni moja kati ya watu ambao ni ma specialist wa kuwapa majina wachezaji na kuwapa AKA. Kwa jinsi ulivyomshuhudia, sisi tulikuwa tunaangalia live hapa uwanja wa Taifa.
Ndio.
Jina gani ambalo umempa Kennedy Musonda ambao AKA?
Ili umpe mtu jina kuna vitu vingi vya kuzingatia. Kwanza ni lazima ujiridhishe na ubora wa mtu. Sasa kuna wachezaji unaweza ukawapa wakati wa usajili, kuna watu wakiingia katikati unaangalia angalia siku ya kwanza ya pili anavyocheza, unachanganya kichwa kupata kwa hiyo jina. Kwa hiyo alivyocheza pale, nina mtihani mzito, kuna kitu nimekirudisha kwenye kabati kwa sababu sijakiona.
Ulikuwa kitoa.
Kuna kitu nilikuwa nahitaji nione atakachokifanya, then ni confirm uwanjani anacheza hivyo, kwa sababu jina halitoki tu. Nikikupa ndivyo anavyocheza. Sasa unaweza ukampa mtu goal machine akawa afungi watu, simeelewa. Kwa hiyo tusubiri mechi ya pili ya tatu, naweza nikaja na kitu tafurahi.
Baraka, kulingana na status ya wachezaji wengi ambao wanatoka Zambia wamekuwa wakifanya vizuri kwenye ligi yetu, Chama, Mugalu, inawezekana kwa Kennedy Musonda tunaweza tukashuhudia ule ule mwendelezo kwa jinsi tulivyomtazama kwenye mguu wake wa kwanza.
Yule ni striker mzee, kwanza ni mchezaji mzuri sana. Unajua Zambia wengi wakija Bongo hawashindwi sana. Zambia na Tanzania hakuna utofauti mkubwa sana, kuanzia miundombinu, viwanja vinavyochezewa, tunafanana vitu vingi sana, hata culture. Unajua wale wanaokaa mfano mkoa wa Mbeya, maeneo ya Tunduma kule, unaenda unakaa kwa sio, unaenda zako kule na Konde, unakula maisha, unarudi nini, yaani tunaingiliana vitu vingi na utamaduni unafanana. Kwa hiyo Zambia wengi wamekuwa wakifanya vizuri wakija Tanzania. Moses Phiri amekuja amekopa vizuri na mazingira, Chama the same, alitoka kwao akiwa mchezaji bora sana. Phiri ametoka kuwa mchezaji bora kwao au vipi bwana eh? Amekuja Musonda mchezaji mshambuliaji bora kutoka kwao. So I hope katika soka la Tanzania anaweza akazalisha kitu kingine kizuri, kwa sababu tunahitaji hawa wachezaji wa kigeni wakija Tanzania waongeze kitu ambacho wazao wanajifunza. Kwa hiyo mimi imani yangu Kennedy anaweza kufanya kitu kizuri na watu kaenjoy kuona kipaji kutoka Zambia. Au vipi bwana eh? Kwa hiyo tusubiri na kuona mechi ya pili ya tatu ata produce nini, lakini so far alikotoka kila mtu anakubali kwamba ni mshambuliaji mzuri. Sasa huku Tanzania jambo lingine, akifanikiwa itakuwa jambo zuri kwa Yanga na kwake pia, na mimi natamani kumuona akifanikiwa ili tuendelee kuenjoy ligi yenye wachezaji bora ambao wanafanana viwango. Huku Simba anapiga mtu, huku Yanga na watu, Azam na watu, zikikutana hiyo siku unaweka popcorn, unaweka juice, una enjoy ball kwamba hii ni NBC Premier League, ligi namba 9 kwa ubora barani Afrika. Au bwana?
Baraka, mwisho kabisa tuambie, mwisho kabisa hii, mwisho kabisa.
Mwisho kabisa. Nimependa kabisa.
Tuambie ubingwa tuanze kuuzungumza wakati huu kwa sababu alama 9 tofauti sasa.
Shekhe bado. Alama 9 unazungumza, Simba na mchezo mkononi, lakini wanasema mchezo usiochezwa uhesabii, lolote linaweza kutokea football. Alama 9 ambazo Yanga anaongoza, of course ni ngumu kumfikia kwa sababu ya quality alionao. Unajua shida ni kwamba kuna mtu anakutangulia na baiskeli ya miti, yani unamuona kabisa wewe unamfikia. Ukishinda naye anashinda, ukishinda anashinda. Kwa hiyo wote mnakuwa mnashinda. Kwa hiyo mtafika mara kila mtu unaenda msikitini, kanisani kuomba dua, mwenzio afanyaje? Apote. Wakati uko kwenye kuomba dua msikitini na kanisani, na wenyewe wameenda msikitini na kanisani kuomba dua washinde. Kwa hiyo dua zinashindana na Mungu anaamua mpe nani. So far ni mtihani mkubwa kwa Simba kwenye mbio za ubingwa, anahitaji kupull up ili angalau kupunguza gap. Shida ni kwamba wanatakiwa wafanye vizuri huku wanamwombea mwananchi afanye vibaya, naye mwananchi anafanya vizuri. Kwa mbio za ubingwa ni ngumu kweli kweli. Yanga na nafasi ya kutetea ubingwa, Simba na nafasi ya kupindua meza kwenye msimamo ili aweze kuzuia gap na kuchukua ubingwa. Lakini to be honest, Simba ndio wenye mtihani mkubwa kwa sababu Yanga they have quality, wana watu kweli kweli. Angalia timu waliokuwa nayo na bado wameongeza wengine. Walikuwa na shida eneo la defense, sio? Walikuwa wanasumbuka kidogo katikati. Walikuwa na mabeki wazuri. Unajua Mwamnyeto ni top defender, Dickson Job top defender, lakini kuna nyakati Mwamnyeto akaflop kidogo ikawapa shida. Yannick amelazimika kucheza mara nyingi kama mlinzi, lakini Yannick anakuwa mtamu akiwa anacheza kama kiungo namba 6, aende mbele aingie, sio?
Wanaingiza kina Dumbia ameingia, nimeona Mamadou Dumbia beki bora, Kennedy Musonda ameingia, Mudathir Yahya umeona mwenyewe ni shahidi amecheza vizuri sana. Kwa hiyo nadhani Simba watahitaji kupambana kwa nguvu kweli kweli kushinda mechi, washinde kwanza zote zilizobaki, washinde kwanza. Alafu baada hapo mwishoni ndio waanze kuhesabu bwana vipi? Kwa sababu siposhinda itakuwa mtihani. Sasa una uhakika hizo mechi zilizobaki 11 Simba atashinda zote, na zilizobaki za Yanga 10 atapoteza zote au atashinda zote? Ni ngumu kweli kweli, lakini bado race za ubingwa ziko wazi, ziko open, mtu yoyote anaweza kushinda bwana.
Shukrani sana.
Nakushukuru sana.